Mwana mpumbavu. Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tusome wote maneno haya. Rudia tena kwa sauti. Ndio. Biblia inazungumza juu ya mtoto, inazungumza juu ya mama, na inazungumza juu ya upumbavu pia. Kwamba Biblia inatuambia kila mtu anapopevuka anapaswa kuoa. Hitaji la kuoa ni la lazima. Huwezi ukaendelea kuweko kwenye dunia hii, kwenye planet ya Mungu, kama unazunguka tu una mke, basi utajikuta utaanza kutembea na wake za watu, ama utajikuta umedandadanda kwa wabinti hapa na pale. Mwisho siku ukija kuoa au kuolewa, utajikuta una ukimwi, una maradhi ya sugu yasiyo na tiba. Lakini kama tukifuata mpango wa Mungu, tukipevuka, tunapaswa kufanya nini? Kuoa. Sasa tukishaokoka, tunapaswa kuoa wenzetu waliookoka, tufanane. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Amen. Ukiwa umeokoka, ni vizuri ukatafuta aliyeokoka mwenzio. Mtakuwa mna mawazo yanayofanana. Mtakuwa mnajua maana ya kanisa, maana ya kutoa, maana ya kuimba. Mtafanana kwenye mambo mengi yanayohusu Mungu. Ukileta, mtafanana kwenye maeneo mengi, mavazi, maeneo mengi mtafanana. Ukiwa umeokoka ukaenda kuleta mataifa, amtafanana. Ataona mateso sana kumwambia asivae suruali mtoto wa kike. Ataona shida, utakuwa kama unamtesa. Yeye haoni kwa nini asivae suruali, anaona kwa nini tangu alelewe amekuwa ni suruali mpaka akianzia chekechea mpaka amefika alikofika. Kwa hiyo kuja tu kumwambia acha suruali ni dhambi, atakuelewa? Kwa hiyo utapata shida sana. Ameenda dansi miaka yake yote kwenye maklabu huko wapi wapi wapi. Ukija kumwambia leo hatuendi dansi, atakuelewa? Inakuwa shida. Amekuwa mtu anaweka wigi, malipstiki, marangi rangi ya midomo, makorokoro mengine. Sasa umwambie aache urembo huo, atakuelewa? Inakuwa vigumu sana kukuelewa. Kwa hiyo wakati mwingine uta struggle, utapata shida. Na mwisho unaweza kusema si mpango wa Mungu, lakini ni mpango wa Mungu kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ukishaokoka utafute aliyeokoka mwenzio. Dada, ukiolewa na mataifa mwanaume atakuwa anaenda kulewa, anasema twende disco. Ukisema siendi naenda kanisani, anatafuta kwenda naye anayemfaa waende naye disco, waende naye kujirusha baharini, sijui sehemu gani. Wewe utaachwa nyumbani. Akiona umevaa mavazi haya ambayo yanakufanya upendeze mbele za Mungu, yeye ataona hayamvutii. Ataona umechoka. Mimi nina pesa, unavaaje hivi? Mimi nina hela nakuletea nguo za kisasa, unavaaje hivi? Nataka uache mapaja yako nje. Nataka uache vitu vyako nje. Mwili wako uache nje. Unamuuliza, ninauza mwili kwani si nimeshaolewa? Mimi nataka hivi. Mmoja ananipigia kutoka state moja huko nje ya Marekani, anasema, baba, naomba unisaidie, mume wangu anataka kunifukuza kwa sababu nimekata nywele, nimevaa hivi, sivai suruali.
Amerekodi mpaka audio akanitumia. Nikikusikizisha hapo unaweza ukashangaa. Mume anataka kumpiga kwa sababu avai suruali. Anasema wanaume, nimemsikia anasema mimi nimekuoa, nataka uvae suruali, uvae kaptura, sio suruali, kaptura. Uweke wigi, uweke mikorogo. Mwanaume ndio anainunua yote, anamletea nani? Sasa mwanamke ameokoka, kuna vuta ni kuvuta ya kutosha. Mwanamke anahitaji maombi. Kwa hiyo hapa tunajifunza uoe aliyeokoka mwenzie, muwe mnafanana. Pale ambapo umekwisha oa hujajua mafundisho haya, huwezi kumwacha. Unakaa naye, unapambana na Biblia inasema ubebe msalaba wako umfuate Yesu. Hakuna kusema ninamwacha. Hakuna kusema huyu anifai hajaokoka, hapana. Katika Ukristo ulokole, mke mmoja mume. Angalia maandiko katika Luka 14, Luka 14, Yesu anasema hivi, mstari ule Luka 14 mstari wa 27. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tusome wote mstari huo. Ndio. Unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo kama mke wako ni mchawi, ndio huyo huyo. Kama ni mzinifu, ndio huyo huyo. Kama ulioa ukakosea anakupiga mwiko, ndio huyo huyo. Hakuna kusema kuna nafasi ya kurekebisha ni wewe mwingine, hapana. Nafasi iliyopo mpaka afe ama ufe ndio nafasi inapatikana. Yamekuelea hayo? Hilo la kwanza. Sasa wewe ambaye hujaoa, hasa ndiko ninakoshughulika hapo. Unatakiwa kuoa. Kuoa kanisa la Kanaani ni rahisi. Hauhitaji suti, hatuhitaji suti, hatuhitaji shela. Hatuhitaji pete. Mahali hapa ni unachotakiwa kufanya wewe ni kutafuta godoro, utoke kwa babako na mamako, upate vijiko viwili, sufuria mbili na vikombe viwili na sahani mbili. Basi njoo hapa kwangu, kwa mchungaji, kwa kiongozi wa zone, eleza kusudio lako la kuoa. Bwana, mimi nataka kuoa, nataka kutangaza nia. Watakupa utaratibu hapa, utaelekezwa, mwisho utamwona askofu, utaratibu utaufuata, utaelekezwa namna ya kuoa. Hatumwendei dada moja kwa moja kwamba dada nakutaka wewe, hatupigi kampeni, hatutumi message kwa dada. Huu ni uasherati. Unakuja direct kueleza, unaomba kwa Mungu. Mungu akikupa hahitaji kampeni. Mwanamke akitoka kwa Bwana anatoka kwa Bwana tu. Ukianza kupita pembeni na kufanya robbing, nikikupeleka usinikatae. Kweli utaoa, lakini unaweza kuoa jini na litakuia gumu. Mimi kazi yangu ukija hapa nasema mke mmoja, hakuna kuachana. Ndio majibu ya askofu. Na sina majibu mengine. Sina majibu mengine. Nitakueleza hivyo. Ukikutana na mchungaji anayetaka uende mbinguni atakwambia kweli. Ukikutana na mchungaji anatafuta hela yako atakudanganya. Anaweza kukwambia kama analewa muache, utampata mwingine kanisani aliyeokoka, umechelewa. Kama hafai, ni Muislamu na wewe ni Mkristo, muache, sio dini yako. Hapana. Hata kama ulishamuoa ni Muislamu, sio dini yako, mradi umemuoa ni mwenzako yule, umeshakutana kimwili, hakuna uwezekano wa kuachana mpaka kifo kiwatenganishe. Kama na matatizo yoyote ambayo unaweza kuyaona, hakuna nafasi. Lazima tufuate Biblia, sio wachungaji. Wachungaji hatuna mbingu. Mimi sina mbingu ya kupeleka wewe, na mchungaji mwingine yoyote hana mbingu. Mbingu anayo Yesu peke.
Mbingu anayo Yesu peke yake. Na wachungaji leo wanashindwa kusema kweli, kuwafundisha watu kweli, kwa sababu wanataka pesa. Pesa inatoka kwa Yesu. Pesa haitoi mwanadamu. Mungu ndiye anayesema kunguru, peleka hela hii kwa yule, peleka nyama hii kwa Elisha ukamlishe. Mungu ndiye anamwagiza mwanamke mjane akulishe. Mungu ndiye anakupa kazi wewe. Unaitwa nani? Josia. Akikupa kazi alafu anakwambia hiyo hela ndiyo kupa, utoe zaka na utoe sadaka ya shukrani. Anayekuagiza ni nani? Mimi siji kuambia maneno ya mzee Rafaeli hapa. Na kusomea Biblia, leteni zaka kamili ghalani, unalifuata neno. Mungu ndiye alimwagiza kunguru ampelekee nyama Elia. Hebu angalia. Wachungaji tunaogopa kwa sababu hatujui Biblia vizuri, ama tumeijua lakini tumeiacha kwa kuogopa kuzama. Maana nanyewe ukiangalia maji muda mrefu unafanya nini? Petro alizama, alipowatazama maji akazama. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 17, labda tuanze mstari wa 10, labda tutaenda kwa kurukaruka kwa sababu ya muda wetu. Labda tuanze mstari, tusome tu mstari wa 9, muda wetu sio rafiki sana. Anasema hivi 17:9, ondoka uende Sarepta. Huyu anayeagizwa ni nani? Elia. Ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko afanye nini? Aliyemwagiza ni nani? Nauliza, aliyemwagiza ni nani? Ni Bwana. Amen. Aha. Akala muda mrefu. Angalia mstari wa 3, 17:3. Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami tuseme wote, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Kumbe hakuwa mmoja. Utasoma kwa muda wako ukitaka hadithi zinazofuata. Ishia hapo. Nami nimemwagiza kunguru, nami nimemwagiza mwanamke mjane. Kumbe Mungu ndiye anayetubariki, alafu anatupa tuzipeleke. Ukikataa kuzipeleka, ukasema mimi sipeleki, sitoi zako, fine. Utakayokula ile itakuwa ya mwisho, utapata tena. Anakuacha kwenye maskini, anachukua baraka zako ambazo alikusudia kubariki wewe, anampa mwingine ambaye atatii agizo lake. Ni kweli? Kwa hiyo wachungaji badala ya kuhangaika na kuogopa, oh, nikisema kweli huyu sasa atanikimbia, ataondoka, mwacha aende, zungumza maneno ya Bwana. Mtu mmoja amenipigia simu juzi jana, yuko Australia. Naweza kuwa nimekosea, lakini yuko Australia. Ananiambia, Baba Askofu, mimi nakufuatilia sana sana, lakini naomba unisaidie maswali mawili matatu. Miongoni mwa maswali tuliyozungumza, nataka nikupe mfano wa swali moja. Akaniambia, nasikia masomo yako makali mazito, nayapenda lakini mazito kweli. Sasa nataka unisaidie maswali haya, kwamba nimeoa mwanamke, lakini mwanamke huyu nimekuja kujua kwamba nimekuwa na contradiction fulani. Nimeshazaa naye watoto watatu, lakini Nimemtoa kwa mume wake, alikuwa kichaa. Ni kichaa, sio alikuwa. Ni nini? Amekuwa kichaa kabisa. Sasa mimi nimemchukua nikaishi naye muda wote mpaka tukazaa watoto wote wa mume wake, wala hajawahi kuzinduka kwenye ukichaa. Sasa nataka uniambie neno sikia linasemaje katika hili, ninafanyaje? Ni mke wangu au sio mke wangu? Wakati huo akaniambia nataka kusaidia huduma. Amen. Nataka kusaidia nini? Kazi naona mnafanya. Sasa naomba unisaidie. Neno lile ameliambatanisha na utoaji. Nikacheka. Baadaye nikasema sasa nisikilize vizuri mtumishi wa Bwana. Nafikiri unaniona kwa YouTube. Ninavyozungumza kwa YouTube ndivyo nitakavyozungumza. Nataka nikusaidie. Umekuwa mwanafunzi mzuri wa kuuliza maswali. Kazi yako njema sana. Na ninajua unaitaka mbingu. Huyo mke uliye naye hata sasa si wa kwako. Huyo mume akipona, je, akija kuchukua mke wake utasemaje? Akipona utasemaje? Tunasoma katika Marko 5, kichaa alikuwa anaokota makopo. Yesu alipomponya alienda wapi? Nyumbani kwao. Amen. Sasa akienda nyumbani kwao akakuta mke wake umemchukua, atakuja kumdai, atamdai kama nani? Kama mke wake. Achana na hayo. Hebu tuende kwenye Daniel. Yule bwana Nebukadnezar alipokuwa kichaa akawa kama makucha marefu kama ya ndege, akawa amechoka kabisa, anafanana na ndege. Miaka 7 ikapita. Alikuja kupona, akupona? Je, alipopona alirudi kwa nani? Kwa mke wake. Sasa akikuta ameolewa angemdai Yes. Kwa hiyo na wewe huyo sio? Nafikiri alichonijibu alisema, du, mbingu ni ngumu sana. Lakini mbingu ni rahisi. Ukiyajua hayo, ukiyatenda, Mungu anakubariki zaidi. Hakuna namna. Mimi sikutazama kwamba utanipa, utawezesha huduma ama hutawezesha, haijalishi. Kwamba utatoa sadaka ama hutatoa, haijalishi. Mimi nimetumwa kulihubiri neno. Kama nitashinda njaa nishinde njaa. Kama nitapigwa mawe nipigwe mawe. Kama nitatukanwa nitukanwe, lakini nifanye kazi yangu. Nikamwambia yule mtumishi, I've done my job. Nimefanya kazi yangu hapo. Umeelewa vizuri? Sema, baba askofu, nimekuelewa vizuri sana na asante kwa haya. Sasa unanisaidiaje? Hakuna msaada mwingine. Hakuna msaada. Nikamwambia nipigie simu nikuelekeze namna ya kumwacha. Utaratibu wa kufanya nini? Wa kumwacha ili uwe sahihi mbele za Bwana. Huu utaratibu nitamuelekeza. Nafikiri hata sasa unanisikia, unaniona kwa YouTube. Habari ndio hii ninairudia kwenye kanisa. Habari ndio hii ninairudia kwa kila anayenisikia. Mke mmoja mume, hakuna visingizio visingizio. Mke wangu hafai. Upambane na ama uamue uende motoni. Mshike jirani yako muulize, unaenda wapi? Anasemaje? Anasemaje? Haya, sikiliza. Ukisha kama hujaoa ni vizuri ukaomba Mungu akupe mke unayefanana na wewe. Jitazame. Kama unaishi ni mkulima, tafuta mtu mnayefanana akusaidie kazi ya kilimo. Ukioa wanawake wa mjini ambao wanatengeneza kucha na nini na nini na nini, wanachati, shamba lako litajaa magugu mpaka kwenye uwanja. Alafu utaanza kukemea hapa, kesi zitakuwa ziishi ofisini. Kwa sababu ulichagua vibaya. Kama unaishi mjini, mazingira yako na mjini, usitafute mkulima wakati wote ataenda kulima mashamba ya watu. Akikosa pa kulima, Utakuta amelima kwa jirani huko. Sasa ni vizuri ukaangalia mazingira ulionayo. Amen. Inaweza kusaidia ukachukua mtu ambaye mnafanana fulani hivi, vinginevyo atakutesa, atakutesa ama utamtesa, itakuwa ni shida. Labda kwa hapo niishie hapo kwa sababu muda sio rafiki, nisogee mbele. Baada ya kuokoka, baada ya kuwa umeoa, sasa tuko kwenye fungu lingine hapa. Umeoa, lengo la kuoa ni nini? Lengo kuu. Kunaweza kuwa na malengo mengi, lakini lengo kuu. Wapi? Kupata msaidizi. Kupata watoto nakubali. Lakini msaidizi hapa, ingekuwa msaidizi tu, watu wangekaa hata bila watoto. Lakini unaona akikosekana mtoto ndani hapatoshi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba lengo kuu ni nini? Lengo kuu, ingawa kunaweza kuwa na malengo mengi hapa katikati. Kwa hiyo sasa lengo ni kupata watoto, kutengeneza familia. Ili uwe na familia yako, watoto wanaofanana wewe, watoto wa namna hiyo, muendelee huko mbele. Muache wazazi wenu sasa, mtengeneze vya kwenu. Amen. Na wakikosekana watoto kwenye familia nyingi, ugombana, upata shida, wanawake umia sana, wanaume walazimisha wanawake waumie sana kwa kuwasimanga na kuwatesa na kuwanyanyasa. Wakati mwingine sio tu wanaume zao, lakini hata ndugu na jamaa na marafiki. Huleta shida sana kwa mtu ambaye kama hujazaa, kila anayepiga simu basi atamtukana mke wako. Ni kweli? Nije kwako kufanya nini? Una nini wewe? Hata kama una hela, kama una mtoto unaonekana huna lolote. Kwa hiyo utaona sasa kila mwanaume amejengewa kuwa na mtoto. Labda nikuulize, ukipata watoto, kwa nini unazaa watoto? Unataka watoto ili wafanye nini? Wakusaidie nini? Kazi gani? Unazaa watoto ili iweje? Kwa nini unazaa watoto? Familia ipanuke. Ndio lengo la watoto. Inapanukaje familia? Inaenda hivi au inapanukaje? Hebu mtu aniambie vizuri, watoto wa nini bwana?
Mimi nawaza mtu anazaa ili atunze jina, ili hata akiondoka familia hiyo iendelee, jina lake liwepo. Maanake mtu akifa bila kuzaa, yani hiyo amepotea. Ili mzazi aendelee.
Wapi? Sio kweli. Ukiuliza wanaume hapa umeoa ni tutunze jina ndio hiyo sababu? Sio kweli. Sio kweli. Yes, Nicholas. Kupata faraja. Apate faraja. Awe na furaha. Maybe yes, maybe not. Hebu tuende mwingine tuone. Dada pale. Aha, anasema nguvu zikiisha asaidiwe na wale watoto. Asaidiwe na wale watoto. Majibu mengi mnayojibu hapa. Hebu tumalizie hapa kwa baba. Anasema ni heshima kati ya mzazi. Paulina, watoto wamtumikie Mungu. Anakupa watoto ili wamtumikie Mungu. Majibu yako 50-50. Yanaweza kuwa sawa, mengi ni sawa sawa. Kuna faida nyingi za kupata watoto. Labda ungeniambia hivi. Kuna faida nyingi za watoto. Lakini kubwa kabisa unapopata watoto, mmoja amejibu hapa, furaha ya mzazi ni nini? Ni watoto. Mzazi yoyote yule, furaha yake ni, ndio maana akikosekana watoto hana furaha. Anapiga mke, ananyanyasa mke, sio tu mume, lakini familia yote inataka mtoto. Wakiwa na mtoto wanacheka, wanafurahia na kadhalika. Lakini iko zaidi ya hapo. Ukicheka tu na mtoto inaishia hapo.
Kuna kitu unataka tena. Unamsomesha ili aweje? Unamsomesha ili iweje? Haya, nisikilize vizuri sasa. Tunapozaa watoto, tunazaa watoto watusaidie baadaye tutakapokuwa sisi tumechoka, wao wachukue nafasi zetu. Tunazaa watoto tupate furaha. Amen. Tunazaa watoto ili tuendeleze ukoo. Zote hizi ni sababu zinazokukubalika. Kwa hiyo ukizaa mtoto mpumbavu, mzazi anasikitika sana, anaumia sana, kwa sababu furaha yake haitimizi yule mtoto. Ukizaa mtoto ambaye anavuta bangi, anawinda ndege, anabaka mitaani, mtoto badala ya kuletea furaha anakuletea nini? Huzuni. Mama anatembea na anaumia sana. Baba hata anajificha, akiona mtaa mwanae yuko na mche wa bangi, anatembea bega moja hivi. Baba anapita mtaa mwingine kabisa. Anasema hii ni hatari. Anaweza kuinama hata hataki afahamike kwamba ndio baba wa huyo chizi. Ukizaa mtoto ambaye ni kahaba, kila mwanaume anayepita barabarani, kila mwanaume, kila mwanaume, kila mwanaume yupo kwake pale. Mwanao anatembea nguo zote, anatembea nusu uchi, anatembea na kinguo cha ndani tu. Mama una huzuni, unapata shida, unataka kusikia habari za mtoto wako ni njema tu. Mama anafurahi sana, mwanao bwana amepasua, mwanao bwana amefika hapa na pale, mwanao ameenda form 6, mwanao amepata hiki na kile, amepata kazi. Kama unamsikia hapa baba anasema mwanangu sasa hivi ni mwalimu, amekubali kulipa tena hela nyingine, haendelee. Akipata kazi pale sasa anaweza hata kuzungumza kwa nguvu. Amen. Lakini huwezi kuja kusimama kusema Bwana namshukuru sana mwanangu anavuta bangi. Yuko mzazi wa namna hiyo? Labda anaweza kutokea baadaye. Lakini kwa sasa hivi hayupo. Kila mtu anataka mtoto amsaidie, aendeleze familia, aendeleze ukoo, asome, awe na mafanikio. Ni furaha tu ya wazazi. Ni kweli? Lakini aishie hapo, anataka na mtoto naye azae, aoe, piga piga kelele pale mpaka ataoa. Akimaliza kuoa anataka kuona wajukuu. Ina maana mzazi huyo anataka familia iendelee. Azae huko tena waendelee. Furaha yao ni kuona wanaendelea hivyo. Akifiwa analia, anaugua. Lakini ukizaa mtoto mpumbavu, badala ya kuleta heshima analeta aibu. Mama anahuzunika. Ndio tumesoma mwana mpumbavu ni mzigo wa mamae. Mama anaweza kuhuzunika kwenye mtaa, mama akasikitika, anaambiwa huyu si ndo mama yule jambazi, huyu si ndo mama yule kahaba, huyu si ndio mama wa yule wa yule wa yule dada, yule baba muhuni, yule kibaka panyarodi. Mama yake huyo hapa. Mama yule anaumia sana, anatamani hata heri asingelizaa. Wakati mwingine anaingia chumbani, unaingia chumbani, mtoto naye anakuja anavuta bangi. Mwanangu ninavaa. Unavaa vitu gani wewe? Wewe si mwanamke tu. Mama unajisikiaje? Ngumia sana, unasikitika sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda chumbani ukalia ukasema heri asiye na mtoto. Amen. Heri Mungu angeniacha bila mtoto. Huyu naye angelikufa kama ndugu yake ingekuwa bora. Na asiye na mtoto anasema heri Mungu ungenipa jambazi, lakini nizae. Ni kweli? Sasa mbele za Mungu tunapookolewa, kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tunaitwa watoto wa Mungu. Kila aliyempokea Yesu huitwa mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Tumekuwa watoto katika familia ya Mungu. Furaha ya Mungu ni nini? Watoto. Watoto ndio furaha ya Mungu. Kwa kila aliyeokoka anatakiwa ajue, ukitaka kumfurahisha Mungu, uzae watoto, ualike wengine, ushare. Kama unasikia kwa YouTube, ukimaliza kuangalia somo zuri, share. Waeleze wengine, wapigie simu, kafuatilie wengine, ujue hivi ni kwa kuzaa watoto nitamfanya Baba mbinguni afurahi, acheke. Maandiko yanasema mtu mmoja akiokoka mbingu nzima inafanya nini? Inashangilia. Malaika mbinguni wanashangilia. Kwa hiyo sisi tukijua hili kama watoto, lazima tumfurahishe Baba kwa kuzaa watoto. Hilo la kwanza. La pili, tuwe wana wenye hekima. Mtoto mwenye hekima ni furaha ya babaye, mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mungu anataka tukiokolewa tusimtie aibu, tuonekane na sifa nzuri mitaani. Ah, yule mlokole wa Kanani ana msimamo, dada yule ana msimamo, kaka yule ana msimamo. Hivyo mlokole wa Kanani, mlokole wa Yesu ana msimamo. Mungu anapata sifa. Mungu anasema tazama mtu wangu Ayubu anajidai kwa shetani. Lakini sisi tunakuwa majambazi. Tukiokoka tunamtia Mungu aibu, tunavaa nusu uchi, nguo fupi, tunaweka makalio bandia, maplastiki tunaweka huko ili tuonekane tumejazia. Mungu tunamtia aibu. Mungu ikija kuonekana ni makaratasi, unamtia aibu. Ukiwa panyarodi wa kiroho unafanya nini? Unamtia aibu Mungu. Ukionekana ni mwasharati, ni mwongo, ni mzinifu, unamtia aibu Mungu. Ikionekana huyu kaka tu akikutikisa kidogo, moyo yote umeyatoa nje, unachekacheka tu na vijana mtaani, unatia aibu. Unachekacheka na kina dada mitaani, unatia aibu. Wakati wote simu zako zimejaa namba za kina dada tu. Pocho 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 kwenye simu. Kocho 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 kocho. Mna ni ma message tu. Badala ya kutuma ni message mbinguni ni watu waokoke. Mungu amekupa simu kwa ajili hiyo. Wewe message zako zote ni za ukahaba tu. Ndugu zangu, mtu akiokoka furaha yake ni kumfurahisha Baba. Kuna mtu ukifanya dhambi, dhambi inakupa furaha. Kuna mtu anafurahishwa na nini? Na dhambi. Akinywa pombe anaona vizuri sana, akitukana, akiiba. Kuna mwingine, sisi tukishaokoka furaha yetu haitokani na dhambi, inatokana na kumcha Yesu. Aliyo ndani ya Yesu ana furaha, ana amani, unamuona kanisani ana furaha. Yaani kuja kanisani kwake ni dili, ni issue. Anafurahia kuja kanisani, anaweza kupambana na foleni lakini akawemo kwenye watu. Ukimwona kanisani anacheka, ile kicheko akitokani na dhambi, ni furaha ya kumjua Bwana. Kuna mwingine furaha yako inatokana na dhambi. Kwa ukiwa unafanya dhambi una chachati chati kule, wow, unaona unafurahia, unafurahia. Kinachokupa furaha wewe ni nini? Hebu mshike jirani yako. Wewe nini kinakupa furaha? Kumcha Mungu, sio? Amen. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumtumikia Mungu ndio kunakupa furaha. Biblia inasema tukiwa na hekima tunamfurahisha Baba. Tukiwa majambazi kwenye kanisa, Mungu tunampa aibu. Lazima kila mmoja ajifunze kuwa mwana mtiifu kwa babake. Tufanye kazi ya Mungu madam ni mchana. Mtoto akiwa nyumbani anafurahisha, anakimbia kushoto, kulia, amepata kitu anarudi kwa wazazi wake, anashare na wazazi wake mafanikio. Ni kweli? Sasa wewe unapata mafanikio mwenyewe tu, Utoi zaka, ni mwizi wa zaka. Uchangii kipindi cha radio ili wengine wakaokolewe. Wewe kazi yako ni kuja kanisani kuomba upone ufanikiwe, vya kwako tu. Mungu anaona nimezaa mtoto mzigo. Mtoto gani ambaye anisaidie? Mungu anataka akitubariki turudi. Amen. Useme leo Mungu amenipa milioni 5, zaka ni shilingi ngapi? Hizi zinaenda kwa Bwana, ni zaka ya Bwana. Sitagusa. Kwa nini Mungu asikubariki tena? Lakini ukipata 500,000 na kanisani uonekane mpaka ziishe. Alafu unarudi tena unafikiri Mungu ni mjinga, unaomba zingine. Mungu hata kuzuia usije kanisani. Atakuacha, hata kuzuia kuomba, atakuacha uombe, lakini hutapata. Kwa hiyo aliyefunga mlango sio mchawi, sio mzazi wako, ni wewe umejiroga mwenyewe. Ukipewa pesa na Bwana, jichunga sana kutoa zaka. Sehemu ya 10 ni shukurani kwa Mungu. Mungu anataka tuonyeshe shukurani mbele zake kwamba wewe ndio unayetumiliki, wewe ndio umetupa hiki, tunakurudishia. Lakini sisi tukipata tu 2000, 3000 tunapotea. Matokeo yako unakuwa kama Kazaura, kaokota 100,000, zaka kutoa, mkono wote umefanya nini? Alafu kamletea Mungu amponye. Mungu angemuuliza, hii zaka iko wapi? Lakini Mungu anamhurumia kwa sababu alikuwa hajajifunza, anachukuliana naye. Lakini akishajifunza hivi, ukaokota zingine, basi mkono na wapili na watatu. Naongea na watu, ninaweza kuwa naongea na Kazaura, lakini kuna kina Kazaura chungu mzima. Mshike mkono jirani yako, wewe Kazaura umesikia? Ukipewa na Bwana rudi. Wanawake na wanaume tutoe zaka. Kwa nini Mungu asitubariki? Kwa nini Mungu asitupe kazi? Kwa nini ni Bwana asibariki kazi za mikono yako? Huyu anaenda kuuza biashara zake kwa kwenda kwa mganga, anaogea kwenye duka lako usiku. Wewe una haja kuhangaika nayo. Unaye Yesu. Anaweza kila kitu. Rudi kwa Bwana, mheshimu, omba. Mwambie Bwana, mimi natoa zaka, mapato yangu yote natoa zaka. Kwa hiyo ninasimama, yeye aliyeogea hapa akajisaidia kwenye msingi wa nyumba yangu, yale aliyokusudia ni yapate, yageuze yawe baraka kwangu. Ama kwa jina la Yesu na yarudisha kwake. Ile inakuwa ni mamlaka tosha kuliko huyo ambaye amekuja akacheza ngoma hapo wewe, akaimba imba hapo wewe, asijenge, pu pu pu, asifanikiwe, pu pu pu, amepoteza muda. Wewe mmoja tu, kwa jina la Yesu na yarudisha haya, yananyanyuka na uchawi wake, yanaenda kwake aliyeyatuma. Lakini ikiwa unamheshimu Mungu, angalia Mithali, angalia Mithali, Mithali 3, Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Tuseme wote, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashanikizo yako yatafurika divai mpya. Unasikia? Mheshimu Mungu kwa, lazima tutoe zaka, lakini hatuishii kwenye zaka, tujitoe. Umesikia tu tunajenga hapo, changia. Mimi dirisha moja, niwashukuru sana wote waliochangia, walionunua feni. Leo tumenunua AC, lakini umeme umetulet down. Umeme umekuwa mdogo, hatuwezi kuwasha AC. Ukiwasha hazizungushi mashine huko nje. Kwa hiyo wakati mwingine mpaka umeme upande ushuke, tuko kwenye utaratibu wa kuangalia jinsi gani ya kufanya mpaka AC tupate moto wa kutosha, lakini tutafanikiwa. Lakini tutahitaji gharama. Lakini walionunua AC, waliotoa ni feni, mbarikiwe sana. Tuchangie, tukisikia tuna kazi ya kununua speaker, Vyombo, drum. Tuchangie. Nimshukuru sana Suzi. Nimepata taarifa baadaye huko. Wakati watu tunafungua hapa, alinunua ma dustbin hapo nje, matrash ya kuwekea mauchafu. Safi sana. Leo tunayatumia siku zote hizi. Yote alienda dukani akazoa akasema watu wa Mungu watumie haya. Safi, ni mfano mzuri kabisa wa kuiga. Piga makofi mbele za Bwana. Ubarikiwe sana Suzi. Safi. Tunataka hivyo. Yaani uone, wewe uone kazi tunataabika, tutaabike wote. Tutoe. Mimi nikiongoza kutoa ni kwa ajili ya faida yenu ya baadaye. Leo utatoa, hakuna kinachopotea kwa Mungu. Kesho Mungu atakurudishia. Leo unaonekana umepoteza, kwa Mungu hakuna kinachopotea. Kila unachofanya hapa Mungu anakihesabu mbinguni. Mbinguni kuna malaika wengi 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 wanaandika kila kazi unayoifanya duniani. Wako na kitabu, wako na kompyuta, wako na shughuli ya kufanya. Kwa kila mtu aliyeokoka kuna malaika chungu mzima. Kila kazi inaorodheshwa. Leo, siku ya leo, huyu katumika kwa ajili ya Bwana kwa kazi hii. Huyu kafagia choo, huyu kaimba kwa nguvu, kwa juhudi ya kungoja kubembelezwa. Huyu kapiga makofi sana kuliko wengine. Huyu kigelegele chake kimeleta hamasa kwa wengine. Ndio. Ndio. Kila unachokifanya kinaandikwa. Mungu anaandika, wako malaika wako busy kwa ajili yako. Sasa ukiokoka ukiwa umekaa tu kwenye kanisa hivi, malaika wako naye anakaa hivi mpaka ibada inaisha, anaondoka, naye anarudi amesikitika, sikupata kazi leo mimi, sikuajiriwa. Mtu wangu amekuwa amekaa tu mpaka ibada imefanya nini? Imeisha. Amekaa tu. Mwingine anasema, nimeandika kamoja tu, nimeona kwa mara ya kwanza amesema amen. Lakini mwingine hata amen asemi, kitango afike ni hivi. Serious. Mpaka anaondoka. Malaika wake anarudi anasikitika, anasema Mungu, anamuombea Mungu msaidie mtu wangu na yeye siku moja. Unajua malaika ni kama wake zetu. Amen. Mwanamke anakutakia mabaya. Umemsikia kaka Zaula hapo, mke wake alilala naye Muhimbili hapo. Anaomba mume wake apone. Ndivyo alivyo malaika wetu. Anatakia mema lakini hawezi kutuambia. Anaweza kuwa hapa kabisa. Hata umekaa hapo, wewe na wewe piga makofi, lakini wewe mimi nipige makofi? Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Anaweza akawa anakuambia piga kigeregere. Anafanya piga na wewe. Anakuambia kabisa, lakini wewe nimechoka, ibada yenyewe haishi. Saa zinaisha, sio nitarudi saa ngapi kwenye chama? Nikija kufika nyumbani saa hizi, malaika anahuzunika. Omba, anaangalia wengine, anaona malaika zake wanashangilia. Wewe umekaa tu. Malaika anaumia. Malaika ni roho, anasikitika, anatamani, anakuombea, anasema Mungu wangu, leo mtu wangu abadilike, leo mtu wangu abadilike, asikie hili somo limtoshe, leo mtu wangu abadilike. Wewe wakati Mungu anakuombea malaika abadilike, wewe unakoroma. Mpaka ibada inafanya nini? Hakuna ulichofanya, hata hujawahi kufagia kanisa, hujapanga viti, hujaenda kudeki choo, hujachota maji, hujahudumia watakatifu, hata kutoa shida, sadaka tabu. Yaani wewe umekaa tu. Malaika zetu wanaondoka kwa huzuni sana. Sema labda Mungu mpe nafasi, wiki ijayo atabadilika mtu wangu. Kila siku malaika anatuombea. Labda leo utabadilika katika jina la Yesu. Ndio. Katika jina la Yesu. Mabadiliko yameanza. Ndugu zangu, tunaondoka hapa, mwanadamu hafi. Tunaondoka, unaondoka mzima mzima hivi. Unaenda kutoa hesabu uliyopewa miaka ya kuishi duniani. Vyote Mungu alivyokubariki, una afya, una miguu, kuna mwingine anatembelea makalio.
Kuna mwingine ana kazi, una kazi, kila kitu Mungu alichokupa atataka hesabu. Ukisoma Mathayo, Luka 19 anasema atakuja kufanya hesabu na wajori wake. Tutakwenda kutoa hesabu. Usifikiri kuokoka tu ni lele mama tu kwenye kanisa. Fanya kazi, mtumikie Yesu. Tumika kwa bidii. Usingoje kubembelezwa. Amen. Tunajenga hapa, tunanua feni, tunataka kupanua hapa. Lazima tutoke hapa twende barabarani kule. Ili kanisa ramani yake iko kwenye barabara ya rami kule. Ndio. Ndio. Tumika, fanya kazi, kila mtu atie bidii, wakati ndio huu. Nafasi ndio hii. Na Mungu akiona unashangilia, unasema ndio, haleluya. Mbinguni wanafurahi, wanasema kweli leo nimekuwa busy, mikono inauma. Sikupata hata muda wa kuchati, wa kuongea. Nilikuwa busy naandika, kafanya kazi leo. Yesu asante. Amen. Ndio maana utaona humu kanisani watu wako busy wakati wengine wamekaa. Kila mtu na bidii yake. Ukiamua kukaa, hakuna mtu atakaye kukubuguza. Ukiamua kulala, wanakuwekea kitanda vizuri, kiti vizuri, unapiga usingizi. Lakini wako watu wako busy. Malaika zao wanafurahi sana. Tunaondoka, unaweza ukafa kesho, lakini utakumbuka haya. Au jioni, au mwaka huu usiumalize, au corona unayogopa ikakuondoa. Oh, kanisani kuna corona. Corona utaipata huko. Huku kwa Yesu Mungu anakuweko hapa. Mahali anapokaa Yesu hakuna giza. Ushaona hapa giza? Watu wanaogopa kuja kanisani, hata imani hawana. Corona utaipata huko. Tena utakwenda kwenye watu wengi, mtu mmoja tu unayemwamini ndio atakaye kuambukiza. Unayesema huyu hana, ndio anayo. Mambo ya Mungu na yachechezewe. Shike jirani yako mwenye unaogopa corona wewe. Sasa unaogopa corona kuja kanisani, iogope huko nje. Lakini kwa Yesu kimbia kabisa uje kanisani. Wala usije ukawaza kwamba kanisani nitapata corona. Umedanganyika. Kwenye shughuli zako watakuletea kitu utakishika, ndio kitakachokuletea corona. Kwenye hela huko. Maana huko kwa Yesu, oh, corona, naweza kupata corona. Haya, Mungu atasema okay, kwangu utapata corona sawa. Nenda kwenye shughuli zako hutapata. Na unahitaji hela. Hela unaishika na vitu gani? Oh, nita sanitize. Mungu akiondoa ufahamu kidogo tu, umeshika corona, alafu ni jicho limekukuasha. Hakuna kusanitize hapo. Kuna kitu kimeingia, corona imeshaingia. Hapo hapo. Msiwe wajinga. Kwa Yesu kuna, akiwepo Yesu kuna amani na baraka katika jina la Yesu. Amen. Sasa mtoto mwenye busara ni furaha kwa babake. Ukija kanisani mfurahishe babako. Piga makofi, imba, ingia kwenye madarasa, uliza maswali. Fanya kazi mojawapo. Ukisikia utoaji, toa. Shiriki na mtumishi wa Mungu kujitoa, nunua vifaa. Kama hivi kwenye ofisi ya mchungaji tunahitaji viti, meza, friji. Amen. Anatoka mtu mmoja anasema friji shingapi baba? Labda 10,000. Mimi nitainunua. Nani shingapi hiyo meza? Labda shilingi 500 atainunua. Labda kiti kimoja kinahitaji 100,000, nitakinunua. Lakini watu mnashangilia kupokea tu. Hakuna namna yoyote ya kupokea bila kutoa. Lazima upande ili. Sasa watu upandaji kwa Yesu hawautaki, ila wanahitaji kuvuna tu. Ukisikia kupanda mbegu, panda. Kila kitu unachoelekezwa na mtumishi wa Mungu ni zaidi ya mganga wa kienyeji, ni zaidi ya daktari. Daktari akikuelekeza unafata, unafata, unafata. Usifanye hivi, osha na yuso, saa 12 uje, saa ngapi uje, unafata, unafata. Mganga akikwambia unafata. Mganga anakuambia vua nguo, unazivua, uzivue. Unasikia hapa wachungaji wengine wanaelekeza viatu. Anavua viatu alafu anasema haya, Kila mtu anuse humo, kunusa humo ni 50-50. Au ndio manabii wa uongo. Unanusa fungus. Lakini ukielekezwa na mtumishi wa Mungu, tutoe kwa ajili ya Bwana. Toa. Haleluya. Haleluya. Mtoto lazima awe nyumbani. Huwezi kumuita mtoto ambaye akai. Huyu sio mtoto. Mtoto ambaye akai nyumbani sio mtoto. Ambaye hana ashei, ana baraka, hana shirika na wazazi wake. Huyu sio mtoto. Mtoto ni yule ambaye anashirikiana na mzazi, makazi za nyumbani, shughuli za nyumbani. Yuko nyumbani. Ndio anayemhudumia, ndio anayeshughulika naye. Ni kweli? Kwa hiyo na Mungu naye anataka watoto. Naongea na watu. Hebu nikwambie, ukiwa na hebu njoo wewe mtoto. Wewe. Yule wewe mtoto. Sawa, ni mtoto kwa Yesu, lakini nataka huyu hapa, huyu. Huyu ndio huyu tunamhitaje? Sawa sawa. Huyu ni mtoto. Sawa sawa. Njoo mzee hapa. Huyu unamhitaji? Niite mic basi. Aha, huyu unamhitaji?
Mjukuu wangu.
Unamhitaji?
Mjukuu wangu. Mwanangu.
Mtoto wako. Sawa.
Ambaye ni mtoto wangu.
Unaweza kumzaa wewe?
Ndio.
Lakini je, nikuulize. Huyu ni mwanao?
Hapana. Katika kumzaa si mwanangu.
Sio mwanao. Kwa hiyo ina maana akiweko huyu hana viatu.
Ndio.
Na mtoto wako hana viatu, unampa nani?
Mwanangu naye mzaa mimi.
Unasikia majibu haya? Anampa? Kwa hiyo kukiwa na huyu naye anatakiwa aende apate hivyo viatu sehemu gani?
Kwa wazazi wake wanaomzaa yeye.
Kwa wazazi wake. Lakini ukimuita unamuitaje?
Ndio. Mtoto.
Lakini kwenye baraka
Nambariki wote.
tuketi. Kwenye baraka, aha. Kwenye baraka hayumo. Ila unamuitaje? Mpaka umzae. Sasa na sisi tusipozaliwa na Yesu tunaweza kuingia kwenye kanisa tusitoke na baraka za Bwana. Mpaka tuzaliwe na Yesu kabisa, tuache dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Tuokolewe, tukae. Useme mimi kanisa langu ni hili. Amen. Baada ya kuokoka uamue, sio leo na uko hapa, kesho umeenda kwa nabii wa uongo, kesho kutwa umekimbia sehemu fulani. Ni maamuzi. Mungu bado anakuangalia, una hengi tu, uko na hengi somewhere. Anataka maamuzi kwamba leo nimeamua nitatumika kwa shirika hili. Yale maamuzi ndio yatakupa kitu bora. Haleluya. Vinginevyo utakuwa mtoto, lakini kwenye baraka unaweza usimuone Bwana akifanya kazi na wewe. Naongea na watu, unaweza usimuone Bwana akifanya kazi na mwangalie Elia kutoka Nikongo. Anaamua kabisa kuacha kitu, anataka akae karibu na kweli. Na sisi lazima tuamue. Leo matatizo yapo kila itopo leo tuna matatizo. Ni kweli? Hata ningekuombea leo ukapona, kesho yatakupata mengine. Sasa usipokaa ukawa mtoto ndani ya familia, ukajifunza namna ya kuyapinga haya, siku nyingine atakuletea tabu. Leo unaweza ukawa umepona, umefunguka, lakini kesho yanazaliwa siku moja tu. Amen. Yanazaliwa siku moja tu. Kwa hiyo lazima uamue. Maamuzi yako yatakufanya upate nafasi ya kujibiwa maombi yako mbele za Bwana. Uwe mtoto kwa Yesu. Uwe mtoto wa Kanaani. Mshike jirani yako, wewe ni mtoto wapi? Kila mtoto hapa ana babake. Ukimuuliza huyu Rezaura, Ukimuuliza huyu Mwanaidi, ukimuuliza huyo baba yake ni Tembo, ukimuuliza yule baba yake ni so and so, ni kweli ana familia yake. Sasa lazima sisi hapa tunauliza wana Kanani, muulize wewe ni mwana Kanani? Anasemaje? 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 Kuna wakati mwingine chakula kitapakuliwa kwa wana Kanani, utalalamika, mbona mimi wakunipa chakula hiki? Asema wewe mwana Kanani, utalala njaa. Ni kweli utalala. Lakini kama ni mwana Kanani wakikunyima chakula pia utalalamika, mimi ni mwana Kanani, mbona mmeninyima chakula? Watawajibika wakupe, kwa sababu nawajibika, ni familia ya Kanani. Ndio namsikia Rosaula alipomleta darasa alilalamika, mnaniletaje huku? Mimi nataka, mimi ni mwana Kanani hapa. Alijua haki zake. Haleluya. Ukiwa Kanani utashirikiana na sisi. Kama unanisikia kwa YouTube, ukisikia michango, ukisikia utoaji, najua watu wa nje huwezi kwenda kufuatilia. Unaloliweza ni kuomba sana juu ya huduma ya Kanani, sana. Lakini jambo la pili unaloliweza ni utoaji. Unaweza ukaweka fedha yako kwa watoao riba, yani kwa kanisa la Kanani tunapohubiri na wewe nawe share yako inawekwa. Haleluya. Naongea na watu. Naongea na watu. Siku moja tulialikwa kwenda kumuona rais. Kumbe ukialikwa unaandikwa na jina. Tulipofika pale tumekuta orodha ya majina. Aya, ukisema tu mi fulani, mi ni askofu fulani, wanaangalia nani jina? Robert askofu, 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 mpaka wakuone. Usipokuona uingie. Amen. Wasipokuona ufanye nini? Hauingii. Nikaenda na timu ya watu pale, wote hawakuonekana, wakarudishwa wote. Hapa tuna Robert tu Raphael, Peter peke yake. Lakini nini nitaka nikukueleze kwa leo? Walipoangalia ile orodha, kuna moja hakuweko katika orodha ya waalikwa. Amen. Walilitunza lile jina, hawakusema lijazwe na mtu mwingine mpaka muhusika yule afanye nini? Awepo. Mpaka tunamaliza yule bwana akufika na jina likabaki hivyo blank. Hakwenda. Hawapenyezi mtu mwingine mpaka yule aliye. Kwa hiyo kama unachangia huduma, unafanya kazi ya Mungu, yani nafasi yako ipo. Haleluya. Wakati wa share lazima jina lako lipo wakati wa mgao. Mungu akisema leo naleta baraka Kaanani, leo nataka kubariki watenda kazi, wewe nawe utabarikiwa. Ukiwa Pangani huko huko unabarikiwa. Anasema huyu mtu alifanya kazi na Kaanani. Ukiwa Songwe, ukiwa Gongo la Mboto, ukiwa Temeke, ukiwa kokote kule, anasema huyu mtu namfahamu, jina lake lipo, nafasi yake ipo, hizi baraka hizi, hii package hii inaenda kwa mtu huyu. Oh, mwenyewe hayupo sasa, tuigawe kwa hawa. Hapana, hawa hawana uwekezaji wote. Hii package mpaka iende kwa. Kwa hiyo muujiza wako unakukuta ukiwa safarini kwenye ndege. Amen. Ninaenda India, mikono iko namna hii. Naenda India, naenda Marekani. Mungu siku akitoa mgao tu kwenye ndege humo, unashangaa huyu tayari muujiza. Daktari anafika India anasema sioni ugonjwa, anakuandikia cheti kwamba huyu mtu hana magonjwa. Kumbe mgao umekuja wakati wewe umekata tamaa, lakini Mungu kwa sababu ulifanya, uliwekeza, umeupokea tu. Ni vizuri tukawekeza kwa Bwana tukiwa wazima wenye afya. Tufanye uwekezaji kwa Yesu. Tutoe nguvu zetu, akili zetu, mali zetu. Siku tukiumwa Mungu atatukumbuka.
Kama tuna afya hatufanyi kazi ya Mungu, siku ukiugua Mungu naye tutaita atanyamaza. Mwenye masikio mshike jirani yako muulize, wewe utawekeza kwa Yesu baada ya leo? Hapo uliposimama je? Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, asante kwa neno hili, asante kwa masomo haya, asante kwa ufahamu huu. Sitaki kuwa mwana mpumbavu katika kanisa hili, nataka kuwa mwana mwenye hekima. Roho Mtakatifu nisaidie, nataka kuwa mwana Kanaani ambaye sitaleta aibu. Paza sauti yako mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa somo hili. Asante kwa sababu Mungu umesema nasi kama baba asemavyo na watoto wake. Mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, lakini mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Siku zote mtoto akifanya vizuri hupewa zawadi. Tunaamini kwa maneno haya tunaenda kupokea kitu kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Yeye ambaye ni mgonjwa, sogea mbele hapa. Ambaye ni mgonjwa, umekuja hapa una shida sasa hivi na kuombea, unapokea sasa hivi hapa. Sogea mbele. Njoo mtutolee matoleo haya. Tafadhali Masawe. Wagonjwa sogeni mbele. Tutolee na meza hiyo ikiwezekana. Wagonjwa sogeni mbele hapa, ni saa ya kuombewa, sogea mbele. Ni saa ya kuombewa, sogea mbele. Angalia huku, unaenda kukuombea sasa hivi kwa jina la Yesu. Unaenda kupokea kitu kutoka kwake. Tunapomalizia mkutano huu, sogea mbele. Sasa hivi Yesu anaenda kupenya kwako na kupokea kitu kutoka kwake. Kila maradhi mnakuja nayo, mnaondoka nyumbani kwa Bwana mkiwa free. Yesu anaenda kukubariki. Usikose mahali hapa, tupo kila Jumatano. Kila Jumatano tuko hapa, watenda kazi. Ibada hii kila Jumatano tunaanza hapa. Tunakuja na wageni, tunakuwekwa hapa, usikose. Mtendakazi yote asikose, niko hapa kuangalia kila mtendakazi anafanya nini. Jumapili ni ibada ya wote, ni maombezi. Jumatano maombezi, usikose hapa. Unanisikia sasa? Isogelee madhabahu hii, chakula hiki ni kwa ajili yako. Mungu ameshaandaa chakula kwa ajili yako. Weka mkono juu ya kichwa chako. Weka mkono juu ya kichwa chako, ninaomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kazi za giza, kazi za maumivu na mateso ndani ya watu hawa, kila maradhi waliokuja nayo, maumivu kwenye magoti, maumivu kwenye moyo, kupoza miguu, stroke kwa aina zake, mateso ya tumbo, kutoka damu mfululizo, kuota ndoto chafu, degedege kwa namna zake, mateso haya yahame. Kila mateso yaliyosimama juu ya watu hawa, uchawi, wamerogwa, wametupiwa majini, wametupiwa maradhi, pepo la umaskini limetupwa kwao, pepo la mafarakano limetupwa kwao, waume zao hawapendi, kazi za giza zimesimama kwao, wametupiwa pepo la magonjwa. Pepo hama, pepo hama, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo. Achia mwili, achia mwili, achia vifua hivi, achia migongo hii, achia vichwa hivi, achia vichwa hivi, achia vichwa hivi. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma. Pepo, majini, mapepo, majini, majini, pepo maba, choma, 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 katika jina la Yesu. Tayari. Fanya ambalo huwezi kufanya. Ruka ruka namna, nyanyuka. Ruka ruka namna, nyanyuka, ruka ruka namna hii. Tembea, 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 tembea. Nyanyuka kwa jina la Yesu. Nyanyuka kwa jina la Yesu.
Jina, ni jina la Yesu pekee.
Nyanyuka kwa jina la Yesu. Nyanyuka kwa jina la Yesu.
Ni jina,
Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya.
ni jina, ni jina la Yesu pekee. Imba ni jina, ni jina,
Ni jina, ni jina, ni
Fanya ambalo huwezi kufanya.
na
jina la Yesu pekee.
Yesu pekee. Fanya ambalo huwezi kufanya.
Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee.
linaloponya, oh jina la Yesu. Oh, imba ni jina, oh ni jina la Yesu lenye nguvu tele.
Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu
Oh,
Tia zoezi.
pekee.
imba ni
Yes, yes, yes.
Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee.
jina linaloponya, linalookoa. Oh, imba ni jina, ni jina la Yesu.
Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee.
Oh, ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee lenye mamlaka tele, lenye uzima.
Tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague.
Oh, ni jina la Yesu pekee.
Jikague, jikague, jikague.
Imba ni jina,
Ni jina, ni
Jikague, jikague, jikague. Twende, twende, twende.
oh, ni jina la Yesu
jina, ni jina la Yesu pekee.
Jikague, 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 jikague. Jikague, jikague, jikague.
linaloponya.
Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu
Jikague, jikague.
Oh, ni jina, jina la Yesu lenye
pekee. Ni jina, ni jina, ni
Jikague, jikague, jikague,
mamlaka.
jina la Yesu
jikague, jikague, jikague.
Jamani, jina, oh jina la Yesu lenye nguvu tele.
pekee. Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee.
Hallelujah.
Twende, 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 twende kwa jina la Yesu. Ni jina, ni jina, ni jina Yesu pekee.
Imba ni jina lenye nguvu tele, lenye mamlaka.
Ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee.
Oh, lina nguvu nyingi,
Ni jina,
Nguvu, mamlaka yote ni jina la Yesu pekee. Hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua litupasalo ila jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaponya magonjwa, kwa jina la Yesu tunafunguliwa. Sema ni jina, ni jina, ni jina la Yesu pekee.
Ni jina la Yesu. Ndiyo, naona mama unalia, sogea kidogo mbele. Ndiyo, mtumishi wa Mungu. Jina lako nani? Bado una kitu kimeshika? Njoo tuambie sasa, umekuja kufanya nini huko mbele? Bado hujafunguka kidogo? Aya. Aya, njoo ehe. Njoo tu uzungumze. Nafasi ya kwako, nataka nikuombee. Aya. Aya, mwache kwanza. Njoo uzungumze wewe. Tatizo lake lilikuwa nini?
Tatizo lake mtoto wake amemsumbua siku nyingi. Sasa nafikiri leo alikuwa ameamua kumleta hapa, amekataa kuja. Sasa ulipofanya nani toa somo lile la mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamake.
Okay.
Kasema lile somo limenichoma, lilikuwa la kwangu. Ndio maana yani hana amani, analia kwa sababu ya mtoto wake.
Pole sana. Pole sana. Njoo nikuombee, njoo nikuombee. Sogea nikuombee. Mtoto anaitwa nani?
Sima.
Sima. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi huyu amekuwa na mzigo mkubwa amebeba kifuani hata ameshindwa kuzungumza. Bwana, mtue mzigo huu mwanae, mateso yaliyoko kwake, upumbavu ulioko kwa Sima utoke leo. Hata atakapozungumza naye kwa mara nyingine, iwe vyepesi kuja mahali hapa na kusikia maneno, na mzigo aliobeba utue katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Mama, mama, jina lako nani?
Fiwe. Naitwa Lydia, natokea Tegeta.
Ndio.
Mtoto wangu ana shida toka nilivyomzaa, nilimzaa na tatizo la hernia. Hata nilipokuja naye hapa zilikuwa zimekamata, pia huwa tunaenda kliniki Muhimbili. Kwa hiyo naona kwenye maombi hapa toka ulivyotuombea, namuona nilivyoenda kumwangalia zimeachia.
Jamani, makofi na vigelegele. Anaitwa nani? Damian. Baba, katika jina la Yesu, uchawi juu ya Damian ushindwe. Mapepo yaliyokamata henia, toka henia. Uwe huru kuanzia sasa, kifungo hiki kilegee. Uchawi na magonjwa ya kimisri yahame katika jina la Yesu. Mama akipona moja kwa moja utarudi kweli hapa?
Narudi. Hata hivyo na changamoto nyingi ninazopitia, lakini sijakata tamaa.
Unazo nyingi. Kwa hiyo utarudi tena. Nenda kacheki muujiza wako, Bwana amekupa.
Nitarudi.
Makofi na vigelegele. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Moele kutoka Mbezi.
Kutoka wapi? Mbezi. Tatizo lako nini Elizabeth?
Tatizo langu yani nilikuwa na shida kukuona, nipate safari ya kwenda huko huko uliko, huko huko Karagwe, sijui Karagwe. Nimekuwa nikiangalia YouTube kila siku na kufuatilia sana kiasi kwamba niko tayari nisipike hata chakula, mimi nanunua vifurushi naweka huko ni kukuangalia mwanzo mwisho.
Okay.
Sasa
Makofi kwanza na vigelegele.
kwa hiyo nikasema leo kuna kaka mmoja nimeangalia jana usiku, amesema yeye ni mwimba kwaya, alitaka kwenda Freemason sijui.
Sawa sawa.
Usiku kama jana kama saa 7 usiku nilikuwa nimefungua simu naangalia. Baadaye nikaona namba za simu zinapita mle, nikachukua nikapiga leo asubuhi kwa wadumu wawili, nikawapata kanielekeza. Lakini niliambiwa wewe uko Dar es Salaam. Sasa nikasema nilikuwa nataka nitafute nauli niende huko huko Karagwe Nikamwona huyu mtumishi wa Mungu leo yuko Dar es Salaam. Hapana, leo sikubali. Yaani nilipoamka tu cha kwanza ni kujimwagia maji na kuondoka kuja huku. Mimi baba, mimi nasema
Piga makofi mbele za Yesu. Ubarikiwe.
ili nipate muujiza zaidi kutoka kwako, naomba nikuguse tu miguu, Pastor.
Piga tu magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee.
Sitaki.
Piga magoti nikuombee. Hapana, huwezi kusimama. Mimi huwezi kunigusa miguu. Mimi sio Mungu, mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo hatufanyi hivyo kabisa. Msifanye hivyo. Msitake kunishusha mbele za Bwana. Ukifanya hivyo unamshusha mhubiri. Mhubiri ni mwanadamu tu. Amen. Piga magoti upokee kwa Yesu ndiye aliyekufanyia yale anayoyafanya. Piga magoti hapa nikuombee. Bwana Yesu, mimi sio nabii wa uongo kwamba nitakuvulia viatu vyangu si uguse. No. I'm not such kind of person. Amen. Nataka ulisikimini mtumwa. Amen. Mwenye masikio, naomba mnichukue hivyo, itakuwa ndio furaha yangu. Mwenye masikio. Mama, haja yako nini mbele za Bwana?
Haja yangu ni mambo mengi mchungaji, mengine nisaidie, nataka nikwambie mwenyewe.
Una nini?
Mengi nataka nikwambie mwenyewe binafsi. Lakini na mengine ninayo zaidi hapo.
Aha, ulikuwa unaumwa kifua.
Ndio. Na karibia mwaka mzima na shingo.
Kwa muda gani umeteseka? Na shingo.
Ndio.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nimeshangaa tu ghafla nimedondoka.
Umedondoka ukasikia kila kitu
Kimetoka, ndio.
kuna kitu kimetoka.
Ndio.
Jamani, makofi kwanza na vigelegele. Sasa unahitaji Bwana kufanyia yako mengi.
Mengi sana.
Haya, Bwana Yesu asante, utayaondoa yote haya kwa jina la Yesu. Tayari. Tayari. Tayari muujiza wako. Nenda kapokee yote kwenye furushi hilo. Nenda na baraka za Bwana. Turudi kwa wanaume kwanza nini? Au tuanze na huyu? Turudi kwa wanaume. Haya. Hebu sema jina lako?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi paralyze baada ya miaka 5 sasa hivi nimeombea napata nguvu na mkono nanyosha. Sasa hivi angalau kidogo mgongo sijapata nguvu sana ila mkono sasa hivi nanyosha. Vilikuwa vinakaa hivi.
Vidole?
Vilikuwa vinakaa hivi, vilikuwa vinyoshi.
Ulikuwa unyoshi mikono yako hivi.
Na mkono sasa hivi nanyosha hivi.
Kwa muda gani umeteseka?
Miaka 3
Kwa hiyo sasa hivi unanyosha hivi.
nanyosha.
Amen. Unakaa wapi? Amekuja na mama Sara. Haya, usikose hapo. Bwana Yesu akubariki, akupe uzima huu uwe kwako kadri unavyokaa kwa Yesu na muujiza wako ukae katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Ndio. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Jackson Joel Kiziba. Ninaishi Kinondoni, nafanyia kazi zangu kwenye maeneo ya Kunduchi hapa.
Ndio.
Leo nilikuwa niende kanisani asubuhi, mimi nasali Lutheran, lakini nikawiwa kwamba nisiende, nije kwenye kazi zangu. Nikiwa katika maeneo yangu ya kazi, amekuja kijana ambaye ni mjomba wangu, anasali kanisa hili. Ameacha yote hapa kanisani, amekuja kule kwenye kazi zangu, akaniambia, mjomba, nataka tuende kanisani. Nimekataa kwa vyovyote vile, na uwezo wa kumwambia siendi hivi, sifanyi hivi, lakini akaniambia, mjomba wewe unajisikia kuumwa, mjomba wewe una matatizo mengi, yani kila kitu kiko kwako. Sasa nataka tuende kanisani. Bahati nzuri au nilikuwa na kijana mwingine ambaye yeye kwa imani tuko tofauti. Akaniambia leo umepatikana, lazima uende kanisani, kwa sababu kila nilivyojaribu kumwambia huyu kijana amekataa kata kata, ananiambia lazima tuende kanisani. Lakini wakati huo mimi ninasumbuliwa na figo, hasa figo moja ya kushoto nakuwa inanisumbua. Mwaka jana nilikuwa huko Muhimbili, ikawa imepoa poa.
Wiki hii imerudi, ya sasa na ya kulia ikawa imerudi. Ninapata shida sana. Kwa hiyo nimekuja hapa siwezi kuinama. Nilikuwa nasumbuliwa na wakati huo ananisimamia huyu kijana huku tayari ibada imeanza. Lakini amesema nimekuja, sikuachi, ni lazima tuende kanisani. Nimekuja mpaka hapa kwa maumivu. Bado nikamwambia mimi siwezi kwenda kanisani, sina sadaka. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa natafuta sababu za kukataa kuja kanisani. Nikamwambia sina sadaka. Akasema hata kama huna sadaka, kanisani Mungu anaangalia moyo wako. Nimetoka nikamwambia nenda mwambie mtu fulani huko ofisini kwetu, mwambie anipe sadaka ili akiondoka mimi nimtoroke. Alivyotoka dakika mbili tu alishafika, mpaka tunashangaa ameendaje amerudi. Kwa hiyo nikashindwa hata kumtoroka. Nikawa sina namna, lakini nikaona yote hii ni mipango ya Mungu. Na yule mtu niliyekuwa naye hana imani ya kwetu, lakini ameamini mpaka akamwambia huyu kijana, na mimi sasa nataka uje unichukue niende kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo nikafunga safari, nikaja naye mpaka hapa. Na nashukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa nikiinama napata taabu sana. Watu wanaojua figo zilipo wanajua mtu kuinama. Figo ikiuma huwezi kulala chali, huwezi kulala kifudifudi, yani vyovyote utakavyolala ni shida au utakavyokaa. Kuna mtumishi mmoja hapa, sijui ndio huyu aliyenishikia kipaza sauti, alikuwa akiniona nahangaika, nikiinama anahisi nalala usingizi. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya maumivu niliyokuwa nayo. Lakini nashukuru tumetoka kufanywa maombezi, sasa hivi nainama, nafanya kila kitu, niko.
Hebu inama. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Yesu. Asante, asante, asante. Amen. Jamani, hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam. Tupo Kunduchi, tunapatikana hapa. Kila Jumatano tuko hapa. Jumapili tuko hapa. Jumatano kuanzia saa 9, Jumapili kuanzia asubuhi. Maombezi ni bure. Figo sasa ameshangaa, baba umekanyaga mafuta?
Hapana.
Tumekutoza hela.
Hapana.
Waambie wanaohangaika na mafuta hapa mjini.
Labda niseme tu kwamba kizuri kiko hapa.
Sawa sawa.
Kizuri, niseme kizuri, kizuri. Mimi naomba hata huyu mtoto aliyenileta hapa asogee hapa mbele ili na yeye mshuhudie.
Yuko wapi huyo? Ni nani? Ni nani? Aha, ndio huyo hapa. Safi sana. Umefanya kazi, well done.
Labda niongezee kidogo. Leo nimeona kama nimekuja kuponywa. Yaani sio kama leo nimekuja kuponywa. Sio kwa figo tu, nimekuja kuponywa kwa mengi. Nimefika hapa, huyu mtoto ananielewa vizuri na mwenzake na mama yao ananielewa vizuri. Huyu mtoto amekuwa akipenda niende Karagwe kwenye semina na mama yake. Huyu mtoto amekuwa ni zaidi ya miaka miwili ananiambia, mjomba una matatizo, lakini ukimwona askofu wetu wewe utapona. Sasa labda nisichukue muda mrefu baba askofu, niseme kuna mzee mmoja amesema hapa ana mambo ya mizimu inamfuatilia. Ni pamoja na mimi, japo sijamfikia, labda vitu vingine tunatofautiana, lakini nikiangalia huu mwili nilionao sio wa kwangu, lakini si kama ni kwa sababu ya kuumwa. Mimi sasa nimekuwa ni ngazi. Baba askofu, mimi vijana ambao nawashika mkono namwambia pita njia hii kwa kumwezesha, we pita njia hii. Yaani wengine unakuta ana hela bilioni 3 lakini hawezi kurudi nyuma kunipa 100,000.
Kwa hiyo mimi nao vijana ambao naweza kuwashuhudia hapa, ambao unakuta kwenye akaunti ana milioni 500, ana bilioni 2, ana bilioni 3 aliyetoka kwenye mikono yangu. Lakini mimi sasa wale ndio nawapandisha, alafu mimi nazidi kushuka. Lakini ni pamoja na hilo la mizimu, kwa sababu tumechoma mizimu, baba yetu amefariki, tumechoma mizimu kwamba sisi hatuhitaji wala hatuwezi kuvifanya, lakini tunagawanyika. Kuna wengine wanavirudisha tukivitoa, wengine wanarudi. Kwa hiyo kuna
Umeamua kumpa Yesu maisha yako leo?
Ndiyo, nimeamini.
Haleluya. Weka mikono yako juu. Sema maneno haya. Kiyoyote ambaye hajaokoka okoke sasa pamoja na huyu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa kuzaliwa na kwa kutenda, Naomba msamaha, naomba rehema, niokoe leo, sitaki dhambi tena, nataka kuwa mfuasi wako, Yeye Yesu nisaidie, katika jina la Yesu, Amen.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba msamaha, naomba rehema, niokoe leo, sitaki dhambi tena, nataka kuwa mfuasi wako. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Amen.
Yesu, asante kwa kumuita baba huyu katika ufalme wako na kumponya na mizimu ambayo imemwandama. Amekuwa ngazi. Bwana, hizo ngazi anazopandisha wengine, yeye naye apande, afike huko waliko, katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zikufunike kuanzia sasa, badala ya mizimu sasa kinywa chako kitaje baraka za Yesu. Useme hapo zamani nalikuwa hivi, lakini Yesu amenifanyia haya na haya. Pokea na yale usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima. Naam. Ndio. Jina lako nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Ezekiel Joseph na mimi ni mgeni mwenyeji. Ila mimi nilikuwa na matatizo ya kuna nini, mwili kufa ganzi, mikono, miguu. Lakini sio sana. Mimi natokea Tandale.
Unatokea wapi? Tandale.
Ndio hiyo nishaye kupigia simu nikakutumia na picha kabisa.
Ndio ulikuwa unapiga simu kutoka Tandale.
Tandale.
Umekuja mara ngapi hapa?
Kwa sasa hivi ni na mwezi umeisha.
Mwezi umeisha sasa.
Kuja nikabatizwa tayari.
Ushabatizwa.
Nimeshabatizwa.
Wewe kamanda wa Yesu. Barikiwe sana. Nimefurahi. Nimefurahi leo tumeonana uso kwa macho.
Asante.
Unayo furaha sasa mimi?
Na furaha sana kuonana na wewe. Nilikuwa natamani nikuone pia.
Haleluya. Bwana Yesu akubariki, akupe uzima kabisa wa kwako ukamtumikie katika jina la Yesu.
Asante. Amen.
Amen. Sasa muda wetu kwa kuwa umekimbia, wengine mkajicheki, mkajikague. Jumatano msikose hapo. Amen. Jumatano jioni saa 9 tunaenda kualika wagonjwa. Leteni wagonjwa. Asante kwa Kurwa. Sijui ni Doto, sijui ni Kurwa huyu ameenda kumtafuta watu, leo amemuokoa. Na sisi Jumatano tunazunguka kila mahali. Watendakazi tunapaswa kuwekwa hapa. Amen. Hizo shughuli tunazofanya inabidi kwa wiki utoe break kwa ajili ya Bwana. Amen. Uza shughuli zako, biashara zako, famasi yako, mitumba yako. Ikifika saa 7 funga. Mwambie kama sijapata baraka mpaka sasa, wewe weka kijana au namna gani, lakini kisha unakuweko hapa. Mungu atakupa riziki na kuzidi ukimwamini katika jina la Yesu. Yanakuelea haya? Kila mmoja weka maanani haya ninayokuambia. Naongea na watu? Naongea na watu? Kikubwa tukalete wagonjwa walioshindikana waje waone nguvu. Angalia miujiza yote bure tu hii. Ungeenda kwa nabii wa uongo hapa, nafikiri angekuwa amejaza speaker hela. Ni kweli? Angejaza ndoo hela, maji maji, mafuta mafuta, lakini hii haitendeki kule. Hawezi kuona uponyaji wa kweli na uzima kama huo. Mwenye masikio mshike jirani yako muulize, lini na lini tuko hapa? Jumatano na Alhamisi, Wednesday and Sunday. Hakikisha unakuweko hapa. Sasa nataka nikubariki kwenye kazi za mikono yako. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya mbegu. Unapanda mbegu, kile ambacho utapanda mbele za Bwana kwa moyo wako, alafu ninaomba kama vile unavyopeleka mbegu shambani kwa hiari yako, alafu Mungu ananyesha mvua, unaenda kuvuna. Ndivyo inavyokuwa kwenye kanisa pia.
Kuna kipindi cha kupanda. Kama hakuna kipindi hicho, utaendelea chuchuma ulete kutuonea na majini kutuonea kwenye kazi za mikono yetu. Sasa sadaka itakuweko kila Jumatano na Jumapili ili Bwana aendelee kubariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo tupande kwanza, alafu nitaomba baada ya kupanda. Tufanye hivyo.
Panda mbegu, ninapanda mbegu, napanda mbegu ili nivune tena. Napanda mbegu, na mbegu, ninapanda mbegu, ninapanda mbegu ili nivune tele.
Napanda mbegu, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune tele.
Oh, ninapanda mbegu, ninapanda mbegu, mimi napanda mbegu ili nivune tele. Napanda mbegu, napanda mbegu, oh, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune tele.
Napanda mbegu, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune tele.
Oh, napanda mbegu, ninapanda mbegu, mimi panda mbegu ili nivune tele. Napanda mbegu, oh, napanda mbegu, oh, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune.
Napanda mbegu, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune tele.
Oh, napanda mbegu, mimi napanda mbegu, oh, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune
Napanda mbegu, napanda mbegu, napanda mbegu ili nivune
Napanda
tele.
tele.
mbegu,
Napanda
Napanda mbegu,
napanda mbegu
mbegu, napanda
napanda
kwa imani
mbegu,
mbegu,
yangu
napanda mbegu ili nivune
napanda mbegu ili nivune tele.
napanda mbegu kwa Baba,
tele. Napanda
Napanda mbegu,
Baba wa mianga,
mbegu, napanda
napanda mbegu,
Baba wa baraka, napanda
mbegu, napanda mbegu ili
napanda mbegu
Ili nivune tele.
nivune tele.
Aliyepanda weka mikono yako juu. Yesu wa Nazareti, asante kwa watu waliopanda mbegu kwa imani, wakisikia maneno ya mtumwa wako na kuiamini. Yesu umesema muaminini Mungu, lakini pia waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Baraka za Bwana zishuke kwake aliyepanda mbegu mahali hapa, ukalinde kazi ya mikono yake, ukalinde biashara zake, ulinde kama anafuga, kama anafanya biashara ndogo ndogo sokoni, yako majini, yako mapepo ya chuma ulete, yasipate nafasi kwa mtumishi huyu. Watakapoleta 500 ili kuchukua maelfu, 500 ikwame huko. Baraka za Bwana zifufunike, maradhi na magonjwa yanayokula hela yake kupeleka hospitalini na pharmacy, maradhi hayo yakome. Bwana ibariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Pokea. Kila mmoja weka mikono yako juu. Yesu, asante kwa kuwa tunailisha ibada hii. Baraka za Bwana zimfunike kila mmoja anapoondoka sawa sawa na maneno yako. Mtabarikiwa mtokapo kadhalika. Yesu awabariki mnapoondoka, miujiza mingine iwafate, muione njiani, muione nyumbani mnakolala. Magonjwa yawe mbali na nyinyi. Korona isiwakaribie kabisa huko barabarani katika shughuli za kutafuta uchumi. Kama hiko muisikie kwa wengine, sio kwenu. Kama kuna jambo lolote, maradhi yoyote ya Kimisri ya kushindwa kupumua na mengineyo, yasipate nafasi kwenu. Mungu awalinde, awafunike kwa mbawa zake. Hata baraka za Bwana ziwafanye kuwa na afya, muwe na moyo wa kurudi tena kumtafuta Bwana na kujidhihirisha mbele za Bwana kwamba kama wachawi wanaroga kila siku usiku, sisi nasi tutakuweko nyumbani mwa Bwana. Mwenye maombi maombi, mwenye kufunga kufunga, lakini Jumatano, Jumapili tutakuwepo kujidhihirisha mbele za Bwana. Baraka za Bwana zimwandame kila mmoja kwa juhudi, tukakuone ukitenda kazi katika jina la Yesu. Bwana ubariki urithi wako. Anayewalani wao wanaosafiri kurudi Kagera, baraka za Bwana ziwafunike. Mipango ya giza njiani ishindwe. Pepo la Freemason lishindwe. Kila mitego ya mwindaji ishindwe. Baraka za Bwana ziwafanye kufika kwa amani. Nyinyi ni mashujaa. Anayewalani, anayewabariki, pokea kila manono ya Dar es Salaam.
Pokea kila manono ya Dar es Salaam katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu awabariki.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu we,
Amenifanyia
Bwana Yesu we,
amenifanyia
kaondoa huzuni yangu,
kaondoa huzuni yangu, kanifanyia
Bwana wa baraka we,
amenifanyia amani,
Mwokozi Yesu we,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa furaha unipayo sio kama ya dunia hii, amani unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo chungu, wanifanyia amani. Furaha unipayo sio kama ya dunia hii, amani unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo chungu, wanifanyia amani, amani,
Amenifanyia amani,
amani ya